Kwa kweli pia kupitia changamoto za mafuriko yaliyojitokeza kwenye wilaya yetu ya Kyela mkoani Mbeya, mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022, tumebaini zaidi ya wananchi zaidi ya 1500 wanahitaji mahitaji mbalimbali kutokana na changamoto ya mafuriko yaliyojitokeza kwenye wilaya ya Kyela, na vijiji vilivyoathirika takribani ni vijiji 41, na wananchi wanaohitaji mahitaji hayo zaidi ya wananchi 1500. Lakini pia tunahitaji magodoro 530, tunahitaji shuka 530, tunahitaji vitanda zaidi ya vitanda 1000. Lakini pia sio hivyo tu kwamba kupitia maafa yale tunahitaji chakula zaidi ya tani elfu, zaidi ya kilogramu 5000 zinazohitajika, maana zaidi ya tani 5 na kadhalika. Lakini pia sio hivyo tu kwamba tunahitaji pia kwa maana ya haya mahema haya 43. Kwa hiyo tumeandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hasa kitengo cha maafa, na tayari nimefanya mawasiliano na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo wakati wowote tutapata maelekezo maalum namna ya kupeleka ule msaada, maana hapa ni makao makuu ya kanda ya maafa kwa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kuna magodoro yako, kuna mablanketi yako hapa. Naamini yale mablanketi tutawapelekea wananchi wetu wa Kyela, lakini pia yanahitajika pia magodoro zaidi ya 530, na tutajitahidi tuweze kuona namna ya kuweza kuyafikisha. Kwa hiyo kuna mahitaji kadhaa ambayo yapo. Kwa hiyo tunasubiri maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maana ya kupitia kitengo chake cha maafa. Kwa hiyo baada ya hapo tuweze kupeleka huo msaada kwenye wilaya ya Kyela. Lakini pia nakaribisha wadau mbalimbali, wawe wanasiasa, wawe raia, wawe wananchi wa Samaria wema ambaye ana uwezo wa kutusapoti magodoro, shuka na kadhalika, wanaweza kutusaidia. Na nitaje tu namba yangu ya simu kama vinakuwepo, tunaomba vifaa. Sisi tungependa zaidi vifaa kuliko pesa. Kwa hiyo namba zangu za simu ni 0759 81 40 88. Hiyo namba ukinipigia unanipata mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa, ili kama una chochote basi utaleta ofisini kwa mkuu wa mkoa, kitarekodiwa ili kiweze kwenda wilayani Kyela kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ambao wameathirika na mafuriko.